Ngoja tuchangamshe hadhara kidogo katika utambulisho. Hadhara hii yupo mzee wetu wa kipenga cha mwisho, Athman Kazi, maarufu kwa watu wa mambo hayo. Shemtun naona kataharuk, waridati zimepanda. Mpe na mtambulisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna yule bwana aliwahi kumpiga yule mtu wa Kongo, anaitwaje ile jina la mchezo? Jina la michezo eh? Eh? Na nafahamu jina lake la michezo, ile jina lile la kishujaa linaitwaje? Mtu kazi naye yupo Selemani Kidunda. Mpe tu sasa. Umeona kumechangamka. Lakini alhamdulillah tuko na ndugu yetu Kidunda, ni kipenzi cha wengi na tuna kipenzi pia cha wengi katika Tanzania, ndugu yetu Hassan Mwakinyo Habib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri imewashangaza wengi sana. Nayo machache ya kusema, mimi sio mwoga wa kushika maiki na nilikuwa na hamu ya kuwepo hapa leo. Nashukuru kupata nafasi ya kuwepo hapa na nyinyi. Naamini wengi wenu ni katika ambao mnakosa usingizi na kufanya ibada, wakati mwingine hata kufunga kwa sababu yangu. Na hii si kama ni bora kuliko wote, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kunilinda na nifike pale ninapowaza kwa dua zenu. Asanteni sana.
Mwenyezi Mungu atuwafikishe sana. Nilipewa memo hapa afu nikasahau, lakini vile ninavyoona wanavyonyanyuka nadhani ndio taarifa hiyo. Tuendeleeni kupata faida. Sasa hivi asimame shekhe wetu Shekhe Kipozeo atupe faida ya hadhara hizi, faida ya dini yetu kwa ujumla wake wote.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الغني عما سواه المفتقر إليه كل ما عداه، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli hafla hii naona mwaka huu imezidi kupendeza, imezidi kupendeza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, walillahi alhamdu. Mimi nilikuwa nahisi labda Sheikh Samiri atanitangulia, yani atakuja kuongea mimi nimsikilize. Huwa napenda sana kumsikiliza huyu, lakini Sheikh Yusuf akanitanguliza mimi. Walillahi alhamdu, sawa tu, sawa tu. Ndugu zangu, manake unafikiria sijui useme kitu gani, lakini kwanza bora tuzungumzie kuhusu habari ya ngumi kidogo, maana watu wanafikiria ni jambo la mchezo mchezo. Hapana, ni jambo kubwa katika Uislamu. Yani mtu unatakiwa uwe na nguvu, sio lazima kwa ajili ya yani kupambana tuna watu ili upate fulusi. La, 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 la. Sio hivyo tu peke yake, hata kujiweka sawa tu wewe mwenyewe. Yule Sayyid Sabiq katika kitabu chake Fiqhu Sunna kaeleza kwamba kuna kaweka mlango babu difaa yani nafsi, mlango wa kujitetea umo mle. Manake yuko mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, araaita in jaa rajulun yuridu an ya'khudha mali, hivi unaonaje ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kama kanijia mtu kwangu anataka kuchukua mali zangu kwa nguvu, nimwachie tu kwa kuwa yeye ana nguvu? Mtume akamwambia, fala tuatihi fursatan, usimpe nafasi. Yule bwana akauliza, araaita in qatalani, unaonaje ikiwa kanizidi nguvu kaniua? Akamwambia, fa anta shahid, basi wewe utakuwa umekufa shahidi peponi moja kwa moja. In qataltuhu, araaita ya Rasulullah in qataltuhu, vipi ya Rasulullah nikiwa nimemuwahi mie nikamuua? Akasema huwa fi nari, yeye mwenyewe atakwenda motoni, atakwenda motoni mwenyewe atakwenda motoni. Kwa hiyo ndugu zangu, mkono ni very important issue. Mkono sio kukaa tu kama mizigo, ndugu zangu. Kitu muhimu kwelikweli. Basi afadhali wa kunyang'anye pesa. Unaweza kufuatana na mkeo ana miaka 15 sha. Watu wakakwambia anko, wewe nenda na huyu anti mwache hapa hapa. Matokeo yake Mungu anaona. Siku ya kiyama ipo. Kwani nani kakwambia hakuna kiyama? Au nani alokuambia Mungu aone? Kwa hiyo ndugu zangu, unaona kama kitu cha mchezo mchezo, ni kitu kikubwa kabisa. Tujitahidi sana. Hawa ni walimu wa mambo haya. Basi watoto wetu tuwape watufundishie, watoto wafundishwe, si kwa lengo jingine, ndio hiyo hiyo tu, difaun anin nafsi, kujitetea tu basi, si kingine. Mambo makubwa sana ndugu zangu. Sasa umekaa tu mzee wangu, Unatembea kama mtu anataka kuvaa baibui. Hatari hiyo shekhe. Sina maana kwamba watu wengine watu wazima, wengine wanaumwa, acha watembee hivyo tu. Mimi nazungumzia wewe kijana. Utukufu wa Islam, katika Uislamu kuna mada nyingi, kuna mambo mengi. Hapa tumepata ibra, tumepata mazingatio makubwa. Katika Uislamu kuna mambo mengi. Using'ang'anie tu vitu vitatu vinne tu, hapana. Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika hukumu na sheria za Uislamu zote bila kuchagua. Watu wengine wanachagua vitu tu, wanadhani ndo tayari washakuwa wameongoka kwa kuchagua vitu tu, vitu vyote tu. Kwa unachagua vitu vingine unavyovitaka wewe unafanya, usivyovitaka wewe ndo unaviweka pending. Hapana ndugu yangu, ukiingia katika Uislamu ingia jumla jumla, usichague chague. Wengine wanachagua ndevu tu peke yake. Yaani hii mara nyingi huwa naisema, halafu watu wanakuwa hawajanielewa baadhi yao. Jamani, kufuga ndevu ni sehemu katika Uislamu kwa sababu ni sunna ya mitume. Lakini ndugu zangu, Uislamu haujaishia katika ndevu. Kuna wasiokuwa Waislamu wana ndevu nyingi tu. Sasa ndo tutakuwa nao Firdausi jamani? Tuelewane vizuri. Hatuna maana ya kuponda sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasha wakalla. Lengo letu ni kuhamasisha mambo ahamu. Kuna muhimu na kuna ahamu. Sasa wewe unafuga ndevu alafu mayatima hawajui wanakula nini kweli? Tusikilizane vizuri, tuelewane. Mwanamke ana thamani kubwa katika Uislamu. Ndo mpaka Mtume akapiga mfano akasema, Allahu arhamu liibadihi min rahmati alwalidati liwaladiha, Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko huruma ya mwanamke kwa mwanawe. Yaani mwanamke akiwa ananyonyesha mwanawe ana huruma mno.